Kwa mchezo wa Yanga dhidi ya JKT CRDB, pengine mchezo ambao tayari Yanga ameshaanza kuonyesha pressure kubwa, mchezo wenyewe unautazama vipi?
Ni mchezo mgumu na mchezo wa maamuzi kwa sababu unazungumzia semifinal, na kama unazungumzia semifinal kwa maana hiyo unazungumzia nusu finali ya CRDB Bank Federation. Ni mchezo mkubwa na mtu anayefika nusu finali afiki kwa bahati mbaya. Ukitazama kwenye ligi kuu Yanga Africans anaongoza ligi, JKT anashika nafasi ya 6. Kwa maana hiyo wana utofauti wa takribani alama 5 peke yake, si ndio, kwenye ligi. Kwa maana ukiangalia kwenye leleti ya washindani kwenye ligi huwezi kumtoa JKT Tanzania. JKT Tanzania yupo. Kwa kama JKT Tanzania yupo, ni mechi ngumu na mechi yenye ushindani. Msimu huu kwenye ligi kuu, mchezo wa kwanza wa JKT Tanzania na Young Africans, Young Africans alikuwa ni mwenyeji na mechi ichezwa pale Azam Complex, na Yanga alishinda kwa magoli 2-0. Goli moja alifunga Clatous Chota Chama, goli lingine alifunga Pacome Zouzoua. Mechi ya marudiano ya mkondo wa pili, mechi ilitamatika kwa suluhu ya bila kufungana, bila bila. Kwa hiyo msimu huu JKT ampata alama 1 kwa Yanga, Yanga mpata alama 4, si ndio? Kwa hiyo JKT ni mshindani mgumu anapokutana Young Africans. Kwa hiyo kama ni mshindani mgumu, unaweza kuthubutu kusema kwamba mechi ya nusu finali ni mechi ngumu na mechi kubwa. Yanga tayari tumeona wamehamasishana, wana mabasi zaidi ya 20, lakini target yao wanataka wapate mabasi 50, watu waende kwa support pale Mkwakwani, na mechi itachezwa Jumapili. Ni mechi ngumu, mechi nzuri, tarehe 18. Lakini pia mwisho wa siku unamtazama kocha Ahmad Ally. Kocha Ahmad Ally akisaidizana na Raymond Doto pamoja na Faraji Shabani wameonekana kuwa imara sana. Yani kwamba wanatoa game ngumu kwa timu yoyote wanaokutana nao, kwa sababu ni wavumilivu, wana uwezo mkubwa wa kukaba na ni wavumilivu pale wanaposhambuliwa. Wanavumilivu, wanavumilia, wanastamili yale mashambulizi, lakini pia wana uwezo wa kupiga mipira mirefu na wakapata matokeo. Unatazama mechi za JKT msimu huu zimekuwa ni ngumu sana. Ni nature ya mwalimu Ahmad Ally, kama nilivyosema, Ahmad Ally, Faraji Shabani pamoja na Raymond Doto. Na ukitazama watu wengi hawamfahamu Ahmad Ally. Ahmad Ally ni alishakuwa kocha msaidizi Mbao FC. Ile Mbao FC ambayo ilikuwa wagumu sana wale, ambao kocha wao alikuwa ni Ndailagije, si ndio? Msaidizi alikuwa Ahmad Ally, meneja wa timu alikuwa ni Faraji Shabani. Wakatoka pale Ndailagije akaenda KMC. Ndailagije akaondoka na Ahmad Ally, akaondoka na Faraji Shabani. Walivyoenda KMC, Ndailagije akafundisha KMC kwa muda, akaenda Azam FC, si ndio? Akamwacha Ahmad Ally akiwa kocha msaidizi pamoja na Faraji Shabani alienda kubakia pale KMC, na kocha mkuu alikuwa ni Hitimana, raia wa Rwanda. Kwa msaidizi alikuwa Ahmad Ally. Ndailagije akaenda Azam, atoka Azam akapewa national team Taifa Stars. Baada hapo mambo yakawa mazuri, akarudi kwao Burundi kuendelea kufundisha. Kwa maana hiyo Ahmad Ally kila alipopita timu ilikuwa ina uwezo mkubwa wa kuzuia, lakini kuwa na uwezo mkubwa wa kupata matokeo, japokuwa magoli hayakuwa ni mengi. Kwa hiyo hicho kitu tumekiona kwa muda mrefu, na akatoka hapo kwa mara ya kwanza akawa kocha mkuu akiwa na Tanzania Prisons msimu uliopita. Alichukua ile timu katikati na tukaona Tanzania Prison ambayo ilikuwa na struggle ikaanza kupata matokeo bora, lakini pia ikawa na ukuta imara katika eneo la kuzuia kwenye defense. Wameondoka pale, amekuwa kocha mkuu wa JKT Tanzania msimu huu, na ni miongoni mwa makocha watatu ambao wanakwenda kumaliza msimu pasipo kubadilishwa kwenye vilabu vyao. Kwa sababu unamzungumzia Ahmad Ally, unamzungumzia Mecky Maxime, unamzungumzia Fadlu Davids. Hao ni makocha watatu ambao hawajabadilishwa au hawajabadilika kwenye vilabu vyao toka msimu umeanza. Timu zingine zimefahamu mabadiliko ya makocha hadi mara mbili mara tatu, lakini yeye bado yupo. Kwa maana hiyo game ya Jumapili ni game moja ngumu sana kwa Young Africans, lakini game moja ngumu sana kwa Coastal, kwa JKT Tanzania. JKT watakuwa wanajivunia wanampata Wilson Nangu ambaye alikuwa na timu ya taifa under 20 ambao alikuwa anacheza ligi ya Africa under 20 kule Misri. Wamerejea na watampata Wilson Nangu, lakini pia kama itoshi, Young Africans wanakwenda kumpata Pacome Zouzoua ambaye alikuwa na majeraha, ambaye anaonekana yuko fiti na atatumika. Kwa hiyo Yanga atampata Pacome, JKT watampata Wilson Nangu ambaye ameonekana na pacha vizuri sana na mkongwe Katanga Umeona wameonekana wanapacha vizuri na wanatoa game bora sana. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini ukimsikiliza Ali Shabani Kamwe anakwambia Simba kama walikuwa wanataka dabi ichezwe, dabi itachezwa kwenye fainali ya CRDB Federation Cup kwa sababu Yanga atawafunga JKT Tanzania, ila Simba na yeye apambane aone kama atamfunga Singida ili wakakutane fainali, ila kwenye ligi kuu dabi hakuna. Lakini ukimsikia Masau Bwire anakwambia wanakwenda kuendeleza kile kichapo cha kizalendo kwa Young Africans pale Mkwakwani siku ya Jumapili. Kwa hiyo mechi inazungumzika nje ya uwanja, lakini mwisho wa siku zile mbinu ambazo wataziwekeza makocha ndio zitakwenda kuamua kwamba ni Yanga au ni JKT, kwa sababu ni neutral ground. TFF haya ni mashindano yao na wameyatengeneza kwamba inapofikia hatua nusu fainali wanachagua viwanja vya kwenda kuchezewa. Ndio maana Simba JKT watacheza kwa raha kule Manyara, Yanga pamoja na JKT wanacheza Mkwakwani pale Tanga. Fainali bado haijapangwa itachezwa mkoa gani. Kwa hivi vitu vimekuwa kawaida, na mnapocheza neutral ground, kwa maana hiyo kila mmoja atapata muda wa kwenda kufanya mazoezi kwenye uwanja, kufanya maandalizi. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mgumu, lakini nawaona Young Africans mwisho wa siku watashinda ule mchezo. Mchezo mgumu, lakini nawaona Yanga wakienda kushinda.
Sasa shukrani sana.
Shukrani.